Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 4 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia usambazaji video za ngono janga la kitaifa, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Mwinyi ni uongo uzandiki, habari kwa ukurasa wa 2. Siri mafundi wa simu kuhusishwa katika uhalifu, habari yao iko ukurasa wa 4. Na Wenje atoa kauli tatizo si Lissu wala Mbowe bali ni wapambe, habari yake iko ukurasa wa 6. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, wenyewe kurasa za mbele wakituambia Dar es Salaam Yanga Afrika uwanjani leo kumkabili TP Englebert Mazembe katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, habari yao iko ukurasa wa 2. Yanga kuleta mashine hii, habari iko ukurasa wa 4. Wachole wa ramani mpya Simba Sports Club, habari iko ukurasa wa 4. Raia Mzalendo ndio gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia Mpanzu rasmi kuwavaa Faxen, habari iko ukurasa wa 14. Dar es Salaam Yanga Afrika wacheki TP Englebert Mazembe, sherehe leo ni game inayoenda kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, habari yao iko ukurasa wa 14. Mtoto wa miaka 8 ajinyonga kwa kukosa nguo ya Christmas, habari yake iko ukurasa wa kwanza katika gazeti hili la Raia Mzalendo. Mbunge apongeza Rais Samia kwa mabilioni ya barabara Tanga, habari iko ukurasa wa 2. Jitihada za kumkamata rais wa Korea Kusini za kwama, habari iko ukurasa wa 3. Msukuma, wabunge wengi wastaafu wana stroke, habari yake iko ukurasa wa 4. Wengi wanaumizwa na mikopo, asema wengi wanaishi kwa misaada, habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili Raia Mzalendo. Wenje akerwa na vita ya wapambe Lissu na Mbowe, habari iko ukurasa wa 2. Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Simba Sports Club ikiwa na Mpanzu kuwavaa CX Sfaxien, habari iko ukurasa wa 12. Dar es Salaam Yanga Afrika TP Mazembe kupasuana kwa Mkapa leo, habari yao iko ukurasa wa 22. Karia kila laheri Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba Sports Club kimataifa, habari yake iko ukurasa wa 22. Na gazeti la Wamachinga katika kurasa za mbele wenyewe wakituambia ZRA ya kusanya bilioni 75.582 mwezi Disemba mwaka 2024, habari yake iko ukurasa wa 2. TRA yazidi kuimarisha ushirikiano wa Tanzania na Japani, habari iko ukurasa wa 4. Wananchi wahamasishwa kujiandikisha, habari iko ukurasa wa 4. Rais Mwinyi, serikali itaendelea kujenga nyumba za kisasa maeneo chakavu, habari ukurasa wa 4. Na achana gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwanahabari kurasa za mbele wenyewe akituambia ZRA ya kusanya bilioni 75.582 za mwezi Disemba mwaka 2024, habari kwa ukurasa wa 2. Waziri Ulega mbana mkandarasi Tanga, habari kwa ukurasa wa 2. Na Jafwa anika mafanikio Kisarawe. Vikao kamati za bunge kuanza Januari 6 mpaka 24 mwaka 2025 jijini Dodoma, habari kurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Mwanahabari wakituambia Ramovic, tunahitaji alama tatu tuwe na nafasi ya kufuzu. Ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika Ramovic asema tunahitaji alama tatu tuwe na nafasi nzuri ya kufuzu. Leo wako dimbani jijini Dar es Salaam wakimkabili TP Englebert Mazembe kutoka DR Congo. Rashford akataa ofa tatu, habari kwa ukurasa wa 22. Ni mchezaji wa Manchester United Rashford akataa ofa tatu ikiwemo ya PSG, habari yake kwa ukurasa 22. Mashabiki Simba Sports Club watamba kuwapiga Waarabu kesho, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi hii wakituambia mageuzi mashirika ya umma yajibu, habari kurasa wa 2. Msigwa aipa tano TSN aitaka ichape kazi zaidi, habari kwa ukurasa wa 4.
Mwendo kasi Mbagala wanukia mabasi 755 kuwasili Februari, habari kwa ukurasa wa pili. Na chana gazeti hilo na kwenda kulikamata Nipashe wenyewe kurasa za mbele wakituambia wafanya biashara watoa kilio upatikanaji wa dola, habari yake kwa ukurasa wa pili. Wapambe chanzo mnyukano kati ya Tundu Lissu na Freeman Mbowe, habari yao iko ukurasa wa 4. Kamati za bunge kujifungia siku 18 jijini Dodoma, habari kwa ukurasa wa 4. Na Hussein Mwinyi bilioni 300 kutengwa kila mwezi kulipa deni la nchi, habari ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, Rashford avunja ukimya, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kazi moja ushindi leo iko dimbani Benjamin William Mkapa katika ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe, habari yao iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club yaitaka robo finali CAF mapema, habari iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Zanzibar Leo wenyewe kurasa za mbele wakituambia ZRA yavuka makusanyo ya mapato mwezi Disemba mwaka 2024, habari iko ukurasa wa 3. Daktari Karume aitaka jamii ikabiliane na dawa za kulevya, habari iko ukurasa wa 3. Jaribio la kukamatwa kwa Yohani rais wa Korea Kusini lashindikana, habari yake iko ukurasa wa 9. Na Daktari Mwinyi afafanua deni la Zanzibar, habari ukurasa wa 3. Azindua nyumba za makazi Mombasa, habari kwa ukurasa wa 2. Katika michezo na burudani, Zanzibar Leo wenyewe akituambia kocha mafunzo awapa somo wachezaji, habari kwa ukurasa wa 2. Na Zanzibar Ampute wampongeza Daktari Mwinyi uimarishaji viwanja, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kufa au kupona ligi ya mabingwa Afrika leo dhidi ya TP Englebert Mazembe katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, habari yao iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club yajipa matumaini kombe la shirikisho, habari iko ukurasa wa 22. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa. Mtoto adaiwa kujinyonga kukosa nguo za Krismasi, habari kwa ukurasa wa 3. Ulega tangaza hakuna kulala ujenzi wa daraja, habari ukurasa wa 4. Na Rais Mwinyi atema cheche, habari kwa ukurasa wa 4. Jafo aanika mpango wa ujenzi viwanda 948, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Biteko ahimiza upendo na mshikamano, habari ukurasa wa 3. Polisi ya kufanya operesheni kali magari ya wanafunzi, habari ukurasa wa 21. Na katika michezo na burudani, Uhuru wenyewe wanatuambia Dar es Salaam Yanga Africa TP Mazembe, mechi ya hesabu kali jijini Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club matumaini kibao wako nchini Tunisia kuwakabili Sfaxien, habari yao iko ukurasa wa 22. Huku Daily News wenyewe wakituambia we are creditor Ali Hassan Mwinyi, habari iko ukurasa wa 22. A government encourage TSN to raise awareness ahead 2025. Pause the news is on page 4. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 4 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia kipindi chako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.